Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaina ta'alluma wa ta'lim والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. وقال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار. وبعد، إن شاء الله tutaanza muraja au ni kusomeshana kitabu hiki cha Nuzhatun Nadhar fi Tawdihi Nukhbati al-Fikr fi Mustalah Ahli al-Athar cha Al-Hafidh Abu al-Fadl Ahmad ibn Ali bin Muhammad bin Ahmad ibn Hajar al-Asqalani. Naam. Kitabu hiki, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kitabu hiki ni cha mustalah al-hadith. Kwa hiyo tutaanza kama kawaida, yani kama ilivyo kawaida na al-mabadi al-ashara, yani tuijue hii ilmu ya mustalah ni ilmu gani, nini ilmu ya hadithi hii ni gani. Naam. Kama inavyojulikana ameandika Sabban asema inna mabadi kulli fannin ashara الحد والموضوع ثم الثمرة ونسبة وفضله والواضع والاسم الاستمداد حكم الشارع مسائل والبعض بالبعض اكتفى ومن درى الجميع حاز الشرف. Naam, sema kuwa mabadi ya kila fani ni 10. Had ambayo ni taarifu wa maudhui ile ilmu yazungumzia nini, thumma thamara, faida ile ilmu nini, wa nisbatun, nisba ile ilmu ukilinganisha na elimu zingine kuna nasaba gani, kuna alaka gani, wa fadluhu, fadhila za hii ilmu tunayoisoma, walwadhi'u, nani aliyoitunga kwanza, nani aliyoiweka ilmu hii kwanza, walismu, ismu ya hiyo ilmu, alistimdadu, ile ilmu yastafidi kutokana na wapi, yastafidi kutokana na nini, hukmu shari'u, nini hukumu ya kusoma ilmu hiyo, kisha mwisho masailun, masail kidogo atataja baadhi ya masail. Naam, wal ba'dhu bil ba'd iktafa, na baadhi ya maulama walitosheka na baadhi ya hizi mabadi, hawakuzitaja zote, yani ukijua mbili tatu pia haina neno. Lakini nasema waman dara al jamia, na mwenye kuzijua zote, haza sharafa, basi atapata sharaf kubwa. Naam, hizo ni mabadi tutazizungumzia inshallah katika mukaddima hii inshallah. Ilmu hii haddi yake, ilmu hii watuambia maulama ni ilmu, huwa ilmun bi ahwali sanadi wal matni min haythu al-qabuli war radd. Ni ilmu ya kujua hali ile sanad, ile sanadi, kama tukisema fulani ampokea kwa fulani ampokea kwa fulani. Sasa hali ya wale kwenye sanadi, kuijua ile hali na kuijua ile matni yenyewe, lakini kwa namna gani kuijua? Min haythu al-qabuli warad, yani kwa namna ambayo tutakubali au tutakataa. Itakataliwa ile matni, iseme ni dhaifu au iseme ni sahihi au iseme ni maudhui mpaka mwisho. Naam, ilmu hii yazungumzia au ilmu hii maana yake ni hiyo, huwa ilmun bi ahwali sanadi wal matni min haythu al-qabuli warad. Naam, ndio ilmu hii ya mustalah alhadith. Na maudhu ya ilmu hii yasema inna mabadi ya kulli fannin 10. Alhadd, tushaeleza haddi ndio taarifu. Wal mawdhu, maudhui yake, maudhui ya ilmu hii nini? Ilmu hii huzungumzia rawi, tamam, na marwi min haythu alqabuli warad, yani tutaangalia rawi akiwa hivi au akiwa hivi basi hadithi zake zakubaliwa, akiwa namna gani hadithi zake hazikubaliwi. Sasa tumzungumzie yule aliyopokea ile hadithi, na pia tuzungumzie ile matni yenyewe, ikiwa namna hii haikubaliki, ikiwa namna hii yakubalika. Naam, hiyo ndio maudhui yake. Kisha thamara ya ilmu hii, natija ya ilmu hii ni kuwa tutaweza kujua na tutaweza kubainisha ni maneno gani yanakubalika kuwa yametoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni maneno gani hayakubaliki. Tamam, mpaka mtu hatofanya makosa katika kunakili maneno ambayo si sahihi.
Tamam, adamu alkhata min almukallafi fi nagli dhalik. Naam. Naam, nisbatu hadha alilmi, nisba ya ilmu hii kwa elimu zingine watuambia hiya min alulumi shar'iyya, hiya min alulum alshar'iyya. Bal maulama watuambia hata katika fiqh ya Shafi ndo mu'tamad ya madhehebu, ikisemwa kuwa wakfu ni ya maulama wa sheria, basi ni maulama wa aina tatu tu, ni maulama wa fani tatu kijumla, ni maulama wa fiqihi, wa hadithi na wa Qur'ani, wa fiqihi, wa hadithi na Qur'ani bas. Maulama wa elimu zingine, kwa mfano alim katika nahu haisabiwi kuwa ni katika maulama wa sheria. Na ndo ilikuwa tulivyotaja kuwa ni katika minal ulumi shar'iyya. Tunafaa kujua kuwa hizi elimu tatu ndizo elimu za sheria bidhatiha, hizi elimu tatu kwa dhati yake ni elimu za sheria, zile zingine ima ni ala au mpaka mwisho. Almuhim, nisba ya ilmu hii kwa elimu zingine ni kuwa ni katika ulumi za nini? Za sheria. Naam. Thumma thamara wa nisbatun wa fadluhu wal wadi'u, fadhla ya ilmu hii maulama watuambia ni katika ashrafil ulum, ni katika ulumi bora zaidi. Kwa ajili gani? Kwa ajili kwa kutumia ilmu hii tutajua namna ya kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika akwali zake na afali zake. Ambaye hajui ilmu hii hataweza kutofautisha hii sunna, hii si sunna, hii nzuri, hii si nzuri, lakini anayejua ilmu hii ya itwaje mustalah alhadith ataweza kumayiza aseme, oh, hii ndio imethibiti, kwa hiyo hii ndio nitamfuata nao Bwana Mtume, hii haijathibiti, kwa hiyo hii simfuati, ila akhir ma hunalik. Naam, wa nisbatun wa fadluhu wal wadi'u. Naam, aloiweka wa kwanza yani taban wame tofautiana, atataja hapa al-Imam Ibn Hajar atataja, lakini umuman watuambia wa kwanza ni Ibn Shihab Az-Zuhri. Ibn Shihab Az-Zuhri kwa huyo ndo wa kwanza alizungumzia ilmu ya hadithi, yani mustalahul hadith. Naam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Walwadi'u ni Shihab Az-Zuhri. Walismu listimdadu, walismu jina la hii ilmu hii huitwa mustalahul hadith, pia huitwa ilmu alhadith dirayatan. Na inshallah itakuja tukishaingia katika matni tutazungumzia tofauti ya ilmu alhadith diraya na riwaya. Ha? Lakini hii ilmu ya mustalah hujulikana kama ilmu alhadith dirayatan, si riwaya, dirayatan. Naam. Walismu listimdadu, istimdad hii ilmu hustafidiwa kutokana na wapi? Naam, hustafidiwa kutokana na maulama wanaojua ahwali rijal. Ulama rijal, waitwa ulama rijal, yani wale ndio watasema mtu huyu ni thiqa, mtu huyu kidogo ni msahaumvu, mtu huyu ni mrongo, mpaka mwisho. Naam, hiyo ni istimdad. Lismu listimdad, hukmu shari, hukmu ya kusoma sheria hii ni fardh kifaya, ni fardh kifaya kwa umma umuman, kwa ajili lazima sunna ihifadhiwe ndio tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni fardhi kifaya umuman, na kwa ambaye anataka kuwa mujtahid hii ni fardhu ain, na pia inakuwa fardhu ain kwa mtu ambaye yeye peke yake ndo ana akili ya kuweza kudhibiti ilmu kama hii, basi inakuwa kwake ni fardhu ain. Kwa mfano tuko katika mji ambao hakuna mtu ambaye ana akili ya kuhifadhi au ya kudhibiti maalumati haya isipokuwa mtu mmoja, basi huyo mtu mmoja kwake imekuwa ni fardhu ain. Naam. Walismu listimdadu hukmu shari'u. Kisha masailun, masail yanayotajwa, baadhi ya masail ambayo hutajwa katika itwaje ilmu hii ni mfano wa kusema kila kinacho dhifishwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maneno au vitendo au takriri, vote hivi huitwa nini? Hadithi. Au kwa mfano kusema kila ilo ungamana isnadi yake na hakuna mtu yoyote ambaye ni katika mashudhudhi, hakuna kuwa mtu yuko kipeke yake amepwekeka, naam, katika kunakili na haina ila yoyote, basi ile ni nini? Ni sahihi. Hadithi ile inaitwa nini? Ni sahihi. Hii ni katika mifano tu ya masail ambayo hutajwa katika ilmu hii. Naam, kisha malizia Sabban katika abiyati zake asema wal ba'dhu bil ba'd iktafa wa man dara al jami'a haza ash-sharafa.
Naam, hizi ndo kwa kifupi tu mabadi ya ilmu hini ya mustalah alhadith. Naam. Baada ya hapo naona moja kwa moja labda tumueleze Al-Hafidh Ibn Hajar kwa kifupi. Huyu muallif Al-Hafidh Ibn Hajar ni jina kama tulivyolitanguliza, aitwa Ahmad bin Ali bin Muhammad bin Ahmad bin Hajar Al-Asqalani. Naam. Na huyu Ibn Hajar alizaliwa mwaka 773 baada ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akafariki mwaka 852 baada ya hijra Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam. Na maarufu ajulikana Ibn Hajar Al-Asqalani. Mara nyingine tasikia Al-Hafidh Ibn Hajar. Idha utliqa Al-Hafidh Ibn Hajar, bas moja kwa moja ni yeye. Tukisikia Al-Hafidh Ibn Hajar moja kwa moja ni yeye. Manake baadhi ya watu huweza kuchanganyika. Ukisikia Al-Sheikh Ibn Hajar au Al-Faqih Ibn Hajar, yule ni Ibn Hajar wa fiqihi, yani ambaye Ibn Hajar Al-Haytami. Yule pia ni Ahmad Ibn Hajar, lakini yule ni Al-Haytami. Huyu ni Ibn Hajar Al-Asqalani na huyu ni Al-Hafidh. Tamam? Manake takhasusi yake ni hadithi. Manake baadhi ya watu, nimewahi kusikia mmoja ataja kauli ya Ibn Hajar Al-Haytami, subhana al-Khaliq, ataja kauli ya Ibn Hajar Al-Haytami, lakini yasema Al-Hafidh. Yani ndio ujue ni yani hatutotaja na majina, lakini tunafaa kujua kuwa Al-Hafidh ni huyu, yule faqihi huwa hasemwi Al-Hafidh ili kumayiz bainahuma. Naam, huyu ndo Al-Hafidh, na alikuwa katika wanazuoni katika walo, alhamdulillah, ni katika wanazuoni walokubalika. Ni yani bakhti yake yeye huyu ni kuweza kusema kama labda vile Al-Imam An-Nawawi ni katika waliokubalika na vipote vingi sana sana sana. Kando na Mashia, vipote vingine nafikiri vilivyobakia vimemkubali, vilivyokuja baadaye taban, sizungumzii Mu'tazila na watu kama hao. Naam, alikuwa bariz, yani alidhihirika sana katika elimu ya hadithi na tafsiri na fiqh na tarikh. Naam, lakini hadithi taban. Naam, na alikuwa katika madhehebu yetu ya al-Imam Ash-Shafi'i. Naam, kama ilivyo maarufu, alizaliwa katika mji waitwa Al-Fustat, Misri. Naam, na famili yake, ahli zake, yani aila yake pia ilikuwa aila ya kiilmu. Naam. Na yeye katika yani muhadithin wakubwa zaidi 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 wa hadithi. Yeye katika muhadithina wakubwa zaidi, mpaka akipewa laqab ya Amirul Mu'minin, akiitwa Amirul Mu'minin fil hadith. Yani ndio ujue ile makana yake na ukubwa wake. Ukisikia Amirul Mu'minin fil hadith, mara nyingi amaanishwa ni yeye huyu Ibn Hajar Al-Haythami. Naam, na vitabu vyake mashuhuri ni hiki Nuzhatun Nadhar, na kwanza aliandika Nukhbatul Fikr, kisha akaandika Nuzhatun Nadhar sharhi ya Nukhba, na sisi inshallah tutasoma ile Nuzha. Naam, hatutotawasai sana manake ile ni sharhi ya ile matni. Naam, tutasoma hii Nuzha. Na katika vitabu mashuhuri ni Fathul Bari, kitabu mashuhuri, mujalladati nyingi, mpaka yani watu katika zama hizi washangaa ni vipi huyu, yani wakati gani watu wapata fursa mpaka kujumuisha elimu kama hizi. Yani mpaka kwa watu wengine wanasema hii ndo ni katika huja ni za dini yetu, ni kuwa vitabu vimeandikwa vingi vingi vingi, na wakati walioandika ilikuwa hakuna hizi maprinta, hakuna yani zile wasail za tulizonazo zama zetu, lakini wao walifanya kazi nyingi zaidi. Naam, kuna Fathul Bari ambayo ni sharhi ya Sahih Bukhari, na ambayo inajulikana ndo kama sharhi kubwa zaidi ya nini, ya Bukhari. Naam, kuna shuruhi zingine, Sanusi anayo sharhi ya Bukhari, Kunazo shuruhati nyingine, sharhi nyingine za Sahih Bukhari, lakini hii ni katika, hii ndio bora zaidi yani, au ndo utasema kubwa zaidi. Naam. Na ana Katika muallafati zake ni pia al-Isaba fi tamyizi as-sahaba. Naam, amezungumzia maswahaba na ni pana, ni kitabu kikubwa sana sana sana, ilmu nyingi sana pia pale ameweka al-Imam Ibn Hajar. Na kitabu Tahdhibu Tahdhib, Tahdhibu Tahdhib ni katika ilmu rijali pia, katika ilmu ar-rijal. Na ana Lisan al-Mizan, hii Lisan al-Mizan pia ni katika ilmu ya hadithi. Naam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na huyu Ibn Hajar alitukua, yani alisoma katika wakubwa wa zama zake, alisoma katika wakubwa wa zama zake. Watuambie katika qiraati alisoma katika moja katika mashekhe akiitwa At-Tanukhi, na akasoma kwa mwingine hadithi akasoma Zain al-Iraqi, mashuhuri Zain al-Iraqi katika hadithi. Naam, Al-Haythami. Na pia la afwan, yani Zain al-Iraqi, na akasoma kwa mwingine akiitwa Nuruddin al-Haythami. Huyu si yule Ibn Hajar al-Haytami, la afwan, yani tufahamiane hapa, huyu ni Shekhe al-Haythami akiitwa Nuruddin al-Haythami. Naam, na pia alisoma kwa Badr ibn Jumaa, na akasoma pia kwa Firuzabadi. Naam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na kawaida kwa wanaofuatilia sana labda tarikhi ya maulama na musannafati na nini, husema kuwa al-Imam Suyuti alikuwa na muallafat, ndo shekhe au alim alikuwa na taalifati nyingi zaidi, musannafati nyingi zaidi. Lakini baadhi ya maulama wasema basi huyu Ibn Hajari amemshinda Suyuti kwa muallafati, kuonyesha yani wingi wa taalifati zake. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na katika tamyizat au khususiyati zake huyu Ibn Hajar, mambo yaloshangaza wakati wake ni kuwa baadhi ya vitabu vyake vilikuwa vasomeshwa na mashekhe zake. Yani kuna vitabu aloandika ikawa yani vikasomwa kwa mashekhe zake, mashekhe zake wakakaririsha vile vitabu wakavisomesha. Katika yani yaonyesha ule itwaje tamakuni ya Ibn Hajar katika kile alichokiandika. Naam, yani wewe uandike kitabu kwa mfano tuseme katika zama zetu kitabu kiandikwe na mmoja katika wanafunzi wa Ustadh Muhammad Albidh, na Ustadh Muhammad Mungu amrehemu, kile kitabu awe amekisomesha kabla ya kufariki kwake, akisomesha kile kitabu katika madaris sawa sawa, yani kukisomesha sawa sawa, ni jambo itakuwa ni jambo adhimu mpaka yani ionekane ukubwa wa aloandika kile kitabu, ukubwa wa kile yani kabuli ya vitabu vile. Naam. Ama manhaji yake katika hadithi ni kuwa yeye Ibn Hajar alitamayaz kwa ile diga yake, ule ukali wake wa kumayiz ahadith, sahihi, dhaifu na nini na nini mpaka mwisho. Na pia katika istinbat al-ahkam alikuwa na guwa ya kutoa zile ahkam katika nini hadithi. Ndio na kitabu chake mashuhuri Bulughul Maram, sio? Naam, somo. Naam, na katika taalifati zake hususan zile za hadithi wasema alikuwa na namna ya kupanga zile hadithi kulingana na tarehe, kulingana na nususi, kulingana na ile siyaqi ya nini ya hadithi. Naam. Na Ibn Hajar alifariki mwaka 800 baada, yani mwaka 852 baada ya Hijra katika mji wa Cairo, Gahira. Naam. Na kama tulivyosema aliitwaje, aliwacha urathi mwingi sana katika ilmu ya hadithi. Ana vitabu vingi sana ameviandika, watu wengi mpaka leo wanavisoma, na kama tulivyosema ni katika maulama ambao waweza kusema amemkaribia Imam Nawawi kwa ile kabuli aliyopata. Amepata kabuli kwa vipote, hata wale wanaopinga pinga sana utapata kama huyu Sheikh Ibn Hajar au Al-Hafidh Ibn Hajar wamemkubali gabulan tamman. Naam. Baada ya tarjama tutazungumzia tu ile unwani, kisha inshallah darasa nyingine ndio tutaingia katika kitabu. Ni kitabu chenyewe chaitwa Nuzhatun Nadhar fi tawdih Nukhbatul Fikr fi mustalah ahli al-athar. Naam, nuzha ni kama matembezi hivi. Sasa nuzhatun nadhar, an-nadhar ni fikra, na yani an-nadhar huwa harakatu an-nafsi fi al-ma'qulat, sio wasema hivyo, harakatu an-nafsi fi al-ma'qulat.
Kwa hiyo nuzhatun nadhar yani ni matembezi ya kufikiria, yani kama kutembea baina ya vitabu va itwaje va watu wa hadithi na kujaribu kufahamu fahman sahihan. Asema fi tawdihi nukhbatul fikr. Nukhba sasa ni zile fikra bora zaidi. Nukhba ni ubora, ni kitu bora. Sema hadhihi min nukhba ni kitu kama krimu hivi bora zaidi. Sasa nukhbatul fikr ni zile fikra bora zaidi. Sasa kitabu cha kwanza likiita nukhbatul fikr fi mustalah ahli al-athar. Cha pili asema ni nuzhatun nadhari, ni matembezi ili tupate kufahamu fi tawdhihi, katika kuwadhihisha nini nukhbat al-fikr. Naam. Inshallah tutaingia katika kueleza basmala na kuingia ni katika kitabu moja kwa moja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu a'la wa a'lam.